أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Suratul Baqara aya ya 214. Allah subhanahu jalla jalalu anawaambia Waislamu, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhania mtaingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na hayaja kupateni wala hayaja kujieni yale ambayo yamewajia waliokuwa kabla yenu. Masatuhumul ba'sa, mambo mabaya kabisa yaliwakuta, wadharra, na madhara mbalimbali, wazulzilu, na walipata mtikisiko, hata yaqula rasul, mpaka akasema Mtume, walladhina amanu ma'a, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, ni lini itakuja msaada, ni lini utakuja msaada wa Mwenyezi Mungu? Ala, sikilizeni, inna nasrallahi qarib, msaada wa Mwenyezi Mungu Allah mtukufu upo karibu. Maneno haya ya Allah subhana jalla jalalu yanaonesha thamani ya Uislamu, bali yanaonesha thamani ya janna. Hakika Waislamu walipitia ayamun saaba, siku nzito sana na siku ngumu sana, siku ambazo kwa hakika zingalikuwa katika zama zetu na yangelikuwa katika zama hizi, Allahu a'lamu bisihhati hali almuslimin alyawm. Aljanna silatu Allahi alghali, pepo ni bidhaa ya Allah mtukufu anatuuzia, lakini ni bidhaa ghali sana. Thamani ya pepo ni anfus, nafsi. Thamani ya pepo ni nafsi. Allah subhanahu jalla jalalu anatutangazia biashara, anakwambieni nikwambieni biashara isiyokuwa na kutopata hasara. Tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi bi anfusikum, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Pambane, jihad fi sabilillah, katika njia ya Allah. Pepo ya Allah ghali na thamani yake ni anfus. La budda an nabia anfusan tamutu ghada bi anfusin la tamutu abada. Tuuze hizi nafsi ambazo zinakufa kesho, tununue nafsi ambazo zitaishi milele. Laqad ishtara Allahu minal mu'minina anfusahum bi anna lahum aljanna.
Allah kishanunua kwa Waislamu nafsi zao, kwa sababu yeye atawapa nini? Atawapa pepo. Kwa Waislamu fi aljil alawwal والرعيل alawwal kanu mutahayiina litaqdimi anfusihim an rasulillah wa difa'an an dinillah bi anna lahum aljanna. Lakini pamoja na haya Allah mtukufu amewaahidi ushindi Waislamu. Bila shaka vipo visa vingi vyenye kuonyesha butula, ushujaa wa Waislamu. Vipo visa vingi vyenye kuonyesha ushujaa wa Waislamu na namna gani tahamalu, walivyovumilia. Mara moja walikuja masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, mata nasrullah, lini nusra ya Allah? Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia wale masahaba kwamba alikuwa mmoja wenu katika zama zilizopita kabla yenu anachukuliwa anazikwa akiwa hai, na alikuwa mmoja wenu katika zama zilizopita kabla yenu kinachukuliwa chuma anakatwa katikati, kuanzia juu ya kichwa anakatwa mpaka inamkata inatenganisha baina ya upande wa kulia na upande wa kushoto, kila sehemu inakwenda kwake, na hilo haliwarejeshi nyuma katika dini. Kinachotakiwa binadamu aweke thika ala Allah, uaminifu wake aweke kwa Allah mtukufu, ajue kwamba Allah subhanahu jalla jalalu yupo na nasra ya Allah subhanahu jalla jalalu vile vile ipo. Allah subhanahu jalla jalalu anatuambia sisi sasa ambao tupo katika zama hizi ya kwamba hivi watu wanadhania watakwenda zao peponi kwa sababu tu anasali, anafunga, imemtoshea hilo, akayamkuta yale yaliyowakuta kabla, apate shiqul anfus. Naam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yati ala nnasi zamanun alqabidhu ala alislam au ala aliman kalqabidhi ala aljamra, itakuja zama aliyeukamata Uislamu ni kama mtu aliyekamata kipande cha moto, ukuni ule umewashwa au mkaa umewashwa unawaka, afu ukamata, basi ndio itakuwa hali ya yule ambaye atakayeukamata Uislamu. Yani ukiukamata Uislamu vile inavyotakikana, kalqabidhu ala aljamra, kwa ima uachie Uislamu ili usiungue wewe katika dunia ukaungue zako akhera, au ukamate Uislamu uungue duniani uende ukastarehe akhera. Njia mbili tu. Walilasaf kwamba watu wengi leo wamefanyaje? Wameachia. Kwa nini? Lianna nnasa yastahziuna bi, kwa sababu watu wananifanyia dharau. Lianna nnasa yakiluna alai, sababu watu wananifanyia uadui. Lianna duwala tatakalabu ala almuslimin, kwa sababu dola leo zote zinashambulia Uislamu. Kitazama TV zote zinashambulia Uislamu, kanawati zote zinashambulia Uislamu, zinaushambulia Uislamu akhlaqan, kitabia, qiyaman, hadharatan, kwa kila nahia.
Mabaramiji yote leo yameletwa hayachungi qiyam islamia. Maskuli leo watu wanapelekwa hayachungi qiyam islamia. Tabia za Kiislamu hazichungi. Mamiamala ya pesa yote inaletwa hazichungwi sharia za Kiislamu. Kwa maana dunia nzima imekuwa ni uwanja wa vita dhidi ya Uislamu. Wewe utakalolifanya linaenda na Uislamu, ujue kwamba utapingana nao. Fi qadim, kwa zamani, inda al-ajdad, ilikuwa mtu akiondosha ndevu ndo anashangaliwa, watu wanamshangaa, vipi naye wazi. Lakini sasa ukiziwachia ndio kijana multazim anataka kuoa, kijana multazim anataka kuoa. Multazim mtu ameshikamana na dini yake, basi vita itakuwa nyumbani kwamba vipi uoe na ndevu zako ziko hivi, lazima ukate kidogo, lazima upunguze kidogo. Vita kalqabidhu ala al-jama. Na wengine wanaweza wakasusia harusi, wengine wanaweza wakasusia harusi wakasema hatuji katika harusi. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kukata. Tasawar, kuna alaka gani baina ya ndevu na kufanikiwa kwa harusi? Na vipi mtu aingie katika taa kwa maasi? Kwambia leo tu akina nani? Kina mama, bali na wengine kina baba. Sijitambua kama yeye kashindwa, basi simlazimishe mwingine. Lakini haya ndio yapo katika jamii. Kwa dhiki mtu anaweza akaipata, na haya matatizo mtu anaweza akayapata, si kwa kutoka kwa nje. Sometimes mtu anaweza akayapata ndani. Juzi tumekupigieni mfano kwamba ikiwa leo mtu imetokea kienda skuli ikarudi saa 8, kila siku anakwenda narudi saa 8. Imetokea kienda skuli ikarudi saa 12 siku hiyo, kesho atazuiliwa tena kwenda skuli kwa sababu kile ikarudi saa 12? Hasha. Lakini mtu akienda darsa, akienda madrasa, akachelewa kurudi, sema basi madrasa usiende tena. Kwa nini unachelewa? Ikitokea la qadara Allah katika skuli yametokea mambo si mambo. Skuli ngapi tunasikia yanatokea mambo mabaya, yanatokea mambo ya ushirikina, yanatokea mambo ya uchafu, wanafunzi na wanafunzi, walimu na walimu. Lakini hatujasikia kwamba wazazi wamegoma kupeleka wanafunzi wao katika skuli ile. Lakini ilitokea hilo la qadara Allah katika madrasa au darsa, basi itakuwa kama ndio imekuwa watu wamepewa tiketi sasa ya kuacha kusoma. Na wauliza hivi, yule aliyoko pale ni malaika? Hakosei? Binadamu hakosea kama binadamu wengine. Limadha la ta'dhurunahu, kwa nini hamumpi udhuru kama mnavyompa udhuru watu wa skuli? Naam, kana la yanbaghi, kana lahu an la yaf'ala dhalik, kana fa'al, gharrahu ash-shaytan wa gharrathu nafsuhu. Limadha la nu'inuhu ala at-tauba, kwa nini tusimsaidie kutubia? Wahal nu'inuhu bihujranihi, tunamsaidia kwa kumuhama. Utaona kwamba dunia hii ya leo Mtu aliyekamatana na Uislamu basi kalqabidh ala aljamra, anakuwa kama amekamatana na moto. Na ukiwa unajiandaa kuwa Muislamu, basi jiandae kupata matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika watu wenye matatizo makubwa, inna ashaddu nnasi balaa al-anbiya, watu wenye matatizo makubwa kabisa katika dunia na wanaopata matatizo makubwa basi ni manabii. Wal-amthal fal-amthal wal-amthal fal-amthal, na wale ambao wanajifananisha na wale manabii, yani wafuasi wale watiifu wa mitume, hao huwa wanapata matatizo makubwa. Lakini wanapewa matatizo hayo kwa nini? Kwa sababu wale ni kama dhahabu. Wale ni kama dhahabu. Kwa nini ni kama dhahabu? Kwa sababu dhahabu kila moto unapokuwa mkali ndipo dhahabu inapozidi kuwa inasafika. Dhahabu inatolewa, yani ili ipatikane dhahabu lazima itiwe katika moto. Sasa kila moto unapokuwa mkali ndio dhahabu inapozidi kufanyaje? Kutamayaz na kuwa inang'aa zaidi. Kwa wale waumini huwa wanatiwa katika moto kikaangoni, halafu wanaanza kukaanga kidogo kidogo, mpaka akija akitoka, basi anatoka akiwa ni mu'min kweli kweli, msafi kweli kweli, bulbul kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu tayari. Sasa mambo gani ambayo yatamsafisha? Ni yale matatizo ya waja. Faqad ghamazahu hadha wa lamazahu dhalik, huyu kamfonya, yule kambania jicho, mwingine kamsema, mwingine kamwonyeshea kidole, na mwingine kampandishia macho na kumshusha, na mwingine kampiga, na mwingine kamfukuza, na mwingine kamfanyia kadha, kamfanyia kadha. Yale matatizo yale, wayasbir, na yeye anafanya subra. Tatizo anamkuta na yeye anafanya subra. Wayaqulu hasbi Allah wa ni'mal wakil, ananitosha Allah. La yatazaza imanuhu, imani yake haitikisiki. Wala tatadakdak aqidatuhu, wala itikadi yake haitikisiki, haisogei. Wala yatazahzah islamuhu, wala hausogei uislamu wake. Yatamassaku bihi wa yatashabbathu bihi rughma kaidi lkaidin wa laumati llaimin, pamoja na vitimbi vya wenye kufanya. Sheikh Amrus ibn Fathi An-Nafusi rahimahullahu ta'ala, Sheikh Amrus alikamatwa na watu ambao wanajinasibu katika Uislamu, wa araduhu, na wakamtaka Sheikh Amrusi an ya'tazil wa an yatajannab wa an yatabarra min aqidati almuslimin, ajiweke mbali na itikadi ya Uislamu. Kana inda hadhihi taifa i'tiqadat batila, hili kundi lilikuwa linajiita la Waislamu lakini lilikuwa lina itikadi batili. Wakamkamata Sheikh Amrus ibn Fath An-Nafusi, wakamwambia hatutakuacha mpaka uache itikadi yako na uitakidi kama tunavyoitakidi si itikadi batil, itikadi za kuonekana Allah mtukufu, itikadi za kuwa Mungu anapanda na kushuka, itikadi za kuwa Mungu ana mikono, itikadi ya kuwa watu wataingia motoni na kutoka. Sheikh Amrus ibn Fath aba, akakataa. Faqalu sanuqatti'uka irban irban, waqila iraban iraban, Akamwambia tutakukata vipande vipande. Akawaambia ifalu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, lakini mimi sitoki katika itikadi. Basi walimkata kiungo kimoja kimoja, wanamkata kidole cha kwanza, kidole cha pili, kata kidole cha tatu, wanakata katika mifsal maungio, wanakata katika bega, wanakata kidole cha kwanza, wanakata mpaka anakufa. Wama taraja an aqidati. Wakati mwingine kikaangio kinakuwa moto mkali, mtu asipotazama anaweza akatoka. Lakini Allah subhanahu jalla jalalu ameweka imani katika nyoyo za waja wake, na waumini hawajali mambo gani yanawakuta fi sabilillah, katika njia ya Allah mtukufu, bali yataladhadhuna fi dhalik, wanapata ladha katika hilo. Wama alhissa alqadima insha Allah sanahki lakum qissata Balja biidhnillah insha Allah. Kesho katika hisa kama hii tutakuhadithieni kisa cha mama mmoja akiitwa Balja, wa qissatu al-Haritha, na kisa cha sahaba mmoja jina lake anaitwa Al-Haritha. Mwenyezi Mungu atupe nusra yake na atusaidie tukamatane na Uislamu, na ajalie kuwa Allah asitupe mtihani ile ambayo inashinda ukubwa wa imani zetu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.